Zari the Boss Lady ameweza kuposti moja post kupitia ukurasa wake huo wa Instagram na akasindikiza na moja ya ujumbe safi kabisa. Zari the Boss Lady ameposti picha mbalimbali akiwa kwenye muonekano tofauti tofauti. Jamani, Zari ni mrembo, Zari ni mzuri, amependeza kinomanoma kwenye moja ya picha hizi, picha safi kabisa. Lakini watu wameenda mbali na kusema kwamba wanahitaji fake life kama ya Zari the Boss Lady, kwa sababu kama mtu ana miaka 45 alafu ana watoto watano, anaonekana kama binti wa miaka 20. Kwa nini mtu asihitaji fake life ya Zari the Boss Lady? Watu wanatamani kuishi maisha ya Zari the Boss Lady, watu wanatamani Zari the Boss Lady anavyoishi. Jamani, hakika Zari ni mrembo, Zari ni mzuri. Kwenye picha hizi amedamshi kinomanoma. Nadhani unatazama picha hizo mbalimbali ambazo nimekusogezea hapo, ambazo zinamuonyesha Zarina akiwa kwenye mapozi tofauti tofauti. Lakini Zari the Boss Lady hakuishia kuposti picha hizi saba, alikuja akasindikiza na ujumbe moja safi kabisa, kitu ambacho kimewaibua watu mbalimbali na kuendelea kuzungumza kwenye viwanja vya komenti. The Boss Lady aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba they need a toothpick cause my name stuck. Wanahitaji toothpick cause jina langu limekwama between the teeth, kati ya meno yao. Wanahitaji toothpick cause jina langu limekwama kati ya meno yao. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Zarina kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na wadau mbalimbali wameandika maoni yao, kila mmoja amezungumza kuhusiana na ujumbe huu wa Zari the Boss Lady kupost katika ukurasa wake huu wa Instagram. Maoni ni kama ifuatavyo. Huyu hapa rafiki yake na Zarina anaitwa Brenda. Huyu ni rafiki kipenzi wa Zari, alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba category is everything, akaweka emoji za makopakopa, face card on smoke shisha so beautiful, akaweka emoji za makopakopa. Unaambiwa kwamba category ni kila kitu, kadi ya uso kwenye kadi ya uso, kadi ya uso kwenye moshi wa shisha nzuri sana. Unaambiwa hilo ni nzuri, ni nzuri sana category hiyo. Lakini huyu hapa mwingine akaja akaandika Zari the Boss Lady akasema golden boy. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba dada mwenye mwili feki mjini jamani. Dada mwenye mwili feki mjini. Lakini huyu akasema kwamba wewe ukiwa na mwili natural inatosha, wewe ukiwa na mwili natural inatosha. Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe vipi, kwani mbona unadandia gari kwa mbele? Lakini huyu akasema kwamba dada yako huyo. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba when is sure that is not a fake. Lakini huyu akasema kwamba simu yake yenyewe ni fake tu. Lakini huyu akasema kwamba wewe huo mwili wake unakuhusu nini? Unakulisha? Salma, mwili wa Zari the Boss Lady unakuhusu nini? Unakulisha? Lakini huyu akasema kwamba kama mkei wa baba bebi yako jamani. Lakini huyu akasema always is fake, Zari is a fake. Unaambiwa Zarina yeye kila siku ni feki, kila kitu kwake ni feki. Lakini huyu akasema kwamba leo yule lady macho hata lala tena, akaweka emoji za kucheka, lady macho yani lady na. Lakini huyu akasema kwamba ndio yupi huyo jamani, humjui? Lakini huyu akasema kwamba akaweka emoji za kucheka, yani macho yatazidi kutoka yale. Huyu akaweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu akasema kwamba mjinga yule. Lakini huyu akasema kwamba anaitwa Lady Njaa. Huyu akaweka emoji za kucheka akasema Lady Na, ila tumembatiza jina, anaitwa Lady Njaa. Lady Na, lakini wamembatiza jina anaitwa Lady Njaa. Hawa ni timu Zari sasa. Lakini huyu hapa akasema kwamba Zari eti magari yako feki kama hizi iPhone, wanataka kutuchukiza kipindi tunaona kabisa wewe bosi huna baya. Zari wanahitaji toss pink. Wanahitaji toss pink.
Lakini akaendelea kusema tu need bush inawahusu. To need both bush inawahusu. Lakini huyu akasema my people always wanted to live this fake life like Zari. Unaambiwa watu wanapenda sana kuishi maisha kama haya ambayo anaishi Zari the Boss Lady, yani fake life. Kama nilivyokuambia watu wanahitaji kuishi fake life kwa sababu Zarina bana, oh, hey, fake life, ana madinga, anaishi maisha mazuri, maisha matamu, hakika lazima na wote ayatamani. Lakini huyu akasema beautiful queen. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba you are want any woman can dream to be, let them talk, we for keep going and keep be you. Lakini huyu akasema kwamba boss lady with the safety. Lakini huyu akasema kwamba ho oyo, akaweka emoji za fire caption manyamanyama hiyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba the loyal major Zarina Hassani, the loyal major Zarina Hassani. Lakini huyu akasema kwamba the only one and the on the boss lady, the only one and the only the boss lady. Unaambiwa huyu ni mmoja tu, alafu ni nani? Ni mmoja, yani ni kati ya ni mtu mmoja alafu ni boss lady. Lakini huyu akasema the caption law look good still. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba woman in the substance. Lakini huyu akasema, akaweka emoji za makopakopa akasema tena wakae kwa kutulia na watulize midomo yao ya matusi, wakomeshe kabisa Zarina. Na watulize midomo yao ya matusi, wakomeshe kabisa Zari. Maoni ni mengi, andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.